Yes, jana Tanzania tuliweza kuipokea ndege mpya ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye ukubwa wa wastani na yenye injini mbili iliyotengenezwa na kampuni ya Boeing ya Marekani. Leo nataka nikupe sifa kadhaa za hii ndege ya Boeing 787-8 Dreamliner. Matumizi yake ya mafuta kwanza ni asilimia 20 chini ya ndege ya ukubwa sawa na huo, na ndiyo ndege ya Boeing inayotumia kiwango cha chini zaidi cha mafuta. Injini zake zimejengwa kwa njia maalumu ili kupunguza sauti ndani na pia nje ya ndege kwa hadi asilimia 60. Madirisha yake sasa ni makubwa kuliko ndege zingine za ukubwa kama huo kwa asilimia 30. Kinyume cha mfumo unaotumiwa kawaida wa kufungua, kuongeza au kupunguza mwangaza wa dirisha kwenye ndege, kwa ndege hii ina kibonyezo ambacho chenyewe hutumia teknolojia ya kubadilisha rangi ya kioo kukiwezesha kudhibiti mwangaza unaoingia. Pia ina uwezo wa kubeba hadi abiria 262, ikiwa pia ina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 13,621 bila kusimama. Boeing 787-8 ilitengenezwa ili kuweza kureplace ndege aina ya Boeing 67-200ER na Boeing 300ER ambazo zenyewe ndio zilikuwa ndege kubwa kabisa ya aina hiyo ya Boeing. Hizo ni sifa chache tu za ndege yetu mpya ambayo tumeipokea jana. So I hope kwamba itaendelea kufanya kazi vizuri kabisa na Watanzania watanufaika nayo.
Mheshimiwa Rais, mkono. Mheshimiwa Rais, hongera.
Haya, Mama Malecela.
Umeweza.
Ureweni.
Mreweni.
Namnani.
Mzee Malecela amekupongeza sana.
Haya, asante sana.
Amenituma nikwambie.
Mungu akujalie sana.
Hongera sana.
Haya, asante.